Alituma rambirambi kwa jamaa, ndugu na marafiki wa marehemu.
GSU amepigwa risasi State House hapo nje.
Babake ambaye anatambulika kwa jina Hassan Dabi Matianka anaonekana kachanganyikiwa, akishindwa kuelewa ni nini hasa kimejiri.
Hapo nje.
Marehemu ndiye mtoto wa pekee wa familia hiyo na kuwa ni hasara ambayo imeunda ombwe kubwa sana katika maisha yao.
I do not want to say what this means,
Kijana ambaye amekuwa tegemeo kubwa kwa familia.
but it doesn't look good.
Afisa wa GSU ambaye amefariki ni muumini wa Kiislamu, na kama ilivyo kaida na desturi kwa waumini wa Kiislamu ni kwamba wakifa wazikwe pale walipokuwa, lakini polisi wanasema lazima uchunguzi ufanywe wa maiti kubaini pengine mshale ambao ulitumiwa una sumu ama vitu vingine kuweza kujua chanzo cha kifo chake.
Pole to the family, but doesn't look good on police officers. Na huyo jamaa nasikia alimpiga mshale, anasema ni mashetani ilikuwa imemuonyesha. Hey, shetani wenyu na yeye anafanya kazi, mnaekelea shetani mambo mingi wewe. Goma ndio amefanya hiyo kazi. Lakini hii inamaanisha nini?
Mshukiwa wa mauaji Kithuka Kimunyi alikamatwa asubuhi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kilimani, na ilipofika saa 11.
State House. State House. He.
What's trending asubuhi hii ya leo, msikilizaji, ni Mkenya mmoja tu ambaye anajulikana kama Kithuka Kimunyi. Kithuka Kimunyi, Mkenya mwenye miaka 56 ambaye asubuhi hii ya leo hajalala kwake nyumbani, amelala ndani.
Ndio, yuko ndani,
Asubuhi ya leo tukiwa tunaongea hapa, yeye ni mtu ambaye atakuwa anapokea chai.
ni mgeni wa serikali.
Ni mgeni wa serikali, yupo katika majumba ya serikali, atakuwa anakunywa chai ya mlipa ushuru wa serikali.
Ndio, alright.
Na sijui kama kuna mkate kule.
Wa ule siku ambayo nilijipata nimelala pale, mkate upo unapigwa slesi kama tatu hivi, Slice tatu.
Wa ni mkate ama wa nini? Ndio. Ndio. Oh, unapigwa sisi tatu za serikali.
Hiyo siku mimi nilikula fresh, nilipiga chai na slice nne by the way za serikali, na cup of tea, alafu straight away nikaingia kwa Mariamu.
Sisi tatu za serikali. Oh, sisi nne. Ulipakiwa siagi au kupakiwa siagi?
Haikuwa na siagi, ni kavu kavu.
Ni kavu kavu. Kithuka Kimunyi ameamka ndani, jinsi wewe uliamka ndani wakati ule. Ameamka akiwa seli kwa sababu huyu jamaa mwenye miaka 56 jana inasemekana kwamba akiwa maeneo ya Dennis Pritt Road kule State House ipo, inasemekana kwamba alimchoma mshale afisa wa GSU ambaye alikuwa analinda State House. Alimchoma mshale na kumfanya kuaga dunia. Kumfanya kuaga dunia yule afisa wa GSU ambaye sasa hivi hayupo nasi tena. Huyu bwana inasemekana kwamba alimchoma mshale Ramadhan Matanka.
Matanka.
Ramadhan Matanka mara ya kwanza inasemekana na maafisa wa polisi kwamba alikwenda pale, sijui akitaka kuingia ndani akaambiwa hawezi kuingia ndani.
Yeah, Ramadhan Matanka.
Wakati polisi walikuwa wanakagua kagua yale magari mawili ya kuingia State House, bas akaenda akajificha nyuma ya gari fulani pale na kuchomoa mshale na kumfyetua na mshale huyu afisa ambaye ni Ramadhan Matanka. Matanka akaanguka akitiririkwa na damu.
Ndio.
Wale maafisa wenzake wa GSU mbio mbio kujaribu kumuokoa, kumkamata huyu bwana Kithuka pia na kumkimbiza katika Kenyatta National Hospital. Tena Ramadhan Matanka ikawa ndio amefika siku yake ya mwisho.
Inasemekana kwamba it's emerged. Anasema it's emerged the two were known to each other.
Matanka na
Na huyu bwana mwingine.
Kithuka
Makile cheki pia tutakuwa tukiangalia katika magazetini pale vile.
ndio
Naiona pale katika dailies pale.
okay. Na inasemekana kama ambaye alikuwa hajielewi, maanake alikuwa ananiuliza mmenishikia nini?
Nani?
Anauliza maafisa wa polisi mmenishikia nini?
Ndio.
Ama nimefanya nini?
Ndio.
Anaambiwa haujui umefanya nini? Anasema sijui nimefanya nini. Sasa anaambiwa basi utajua umefanya nini.
Mgomo huu wa madaktari katika kaunti ya Kiambu
Hiyo kifo ni ya nini? Polisi wa GSU.
ya 138.
GSU. Na mimi nilitrainiwa na GSU by the way, Magadi. Polisi wa GSU amepigwa mshale karibu na State House. Haya.
Hata hivyo, madaktari walifurushwa na wafuasi wa gavana Kimani Wamatangi walikuandamana hadi afisi yake kupinga kitendo chao.
Amepigwa mshale akaenda karibu na State House.
Hapo jana gavana Wamatangi alisema yake haiugui kiafya.
Niwaambie hiyo mambo hii mnasikia hapa ati ya hospitali sijui madaktari.
State, you know, see
Sisi tunaongea mambo ya kifo kama mambo ya kucheka jameni.
State House. Hey.
Nyinyi wa Kisii mnaongea mambo ya kifo ama
Unajua ni sababu hiyo si mambo ya kucheka, ya kifo si ya kucheka.
watu waache kucheza cheza na sisi bwana.
Lakini hiyo ni ya maajabu ya Musa.
Sisi tumetoka Odinga, tumetumana hapa hiyo Kiambu, hata hii wiki yote mimi nataka kutembea ndio watu waaibike wenye hiyo uongo.
Ukistaajabu ya Firauni utaona hata ya Herode. Todo.
Huku serikali ya kaunti ya Kiambu ikiendelea kusisitiza hakuna mgomo wowote unaoendelea.
But this count is funny. Tap tap follow, thank you.
Helen Aura, NTV.
Kaunti ya Kiambu.
Kuna huyu jamaa leo amevamia pale State House. Kuna jamaa amevamia pale State House leo. Huyu jamaa mwenye ako hapa chini kwa picha amevamia State House na akapiga GSU mmoja mshale. So nimejaribu kujiuliza huyu jamaa alitoa wapi mshale? Na kama alikuwa na mshale, ilikuwaje akakaa nyuma ya hizo magari zilikuwa zinakaguliwa? Kwa sababu gate D haikuangi busy sana. Inakuanga ya watu wenye si mashuhuri sana, so kuna uwezekano kulikuwa na msongamano kwa hiyo gate D, kwa sababu gate A inakuanga ya VIP. So najaribu kujiuliza how comes huyu mjamaa iliendaje mpaka akatoa mshale na alipitia wapi na hii mshale hadi akaingia nao karibu na State House na akapiga huyu GSU mmoja. So bado tunaendelea kujiuliza, but rest in peace our very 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 patriotic man in uniform wa GSU ambao na alikuwa anaitwa Ramadhan, eh? Na huyu jamaa, I know it is very painful to attack one of the protected area, protected house of the president, eh? Pale State House. So we are very very much sorry, and we are trying to ask ourselves, how comes this guy managed to reach at the State House? Ni nani huyu alimruhusu kutoka huko chini mpaka akafika karibu na State House, eh? So we are asking ourselves the way you are also asking yourself. The more we are asking ourselves, the more we get confused. So let us leave at that juncture and let us call the investigative and investigation bodies to embark on this matter and ensure that the reality is out, who sent this guy to come and attack this police at the gate D of State House. So it is very painful. So huyu jamaa huyu anafaa nyongwe, anafaa nyongwe.
Hapo State House Gate D, mwana GSU ameuliwa na mzee fulani wa 53 years. Yeah, amesema ametumwa na shetani, I think, to kill that particular GSU, ama sijui alikuwa ametumwa kwa nani huyo mtu ama huyo mwana GSU. Very sad evening. And what I've learned, ni lazima tukue alert juu I think huyo GSU kuwa anafikiria huyo mtu anaweza fanya kitu kama hiyo. Yeah, hata wewe ukitembea kwa barabara unakuwa tu alert juu next person na wewe tu assume tu ni mwenda wazimu. Don't trust anyone. Anyway guys, come shop with us and enjoy great offers. We do delivery countrywide. Laptops tuko nazo kwa wingi. We are clearing the current stock tuweze kuleta zingine. Bye.
So guys, imagine kuna jamaa ameua Sanse hapo nje ya State House. Ameua jamaa wa G4S mwenye alikuwa na guard gate ya State House, gate D. Guys, we are closer than we think we are. We are closer. We are closer. Tell me when I get kwa comment section ya hiyo video, napata ati kumbe hata shetani si mbaya hivyo venye mnasemanga. Guy, no, you can't receive this much hate. As much as tunasema, oh, not everyone can love you. Oh, you can't receive this much hate. Impossible. Impossible. Anyway, what up? What up? Dread us up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Tuko karibu.